Tunakula nini?
Ule unga jana si upo pale? Ngoja mimi nichume matembele hapa. Tuandae tupate mambo ya msosi mke wangu.
Tembele tena.
Cha ajabu kitu gani hapo?
Mimi nimeshachoka maisha ya kila siku. Kila siku tembele, kila siku tembele. Mimi nimeshachoka maisha haya.
Mke wangu. Tambua kwamba wapo watu wanatafuta matembele haya. Kula kwa siku moja siku mbili matembele kwa ajabu. Yaani usione kitu cha ajabu hapo mama. Sawa? Wewe nenda fanya mazingira hayo, mimi acha nichume chume hapa kusudi kusaidia kazi kakolezege moto kule. Tuendelee na zoezi la msosi mama.
Nani? Mimi. Yaani wewe kila siku uende kutafuta vibarua kusema kwamba upate 200 200, lakini wewe kila siku ulisha mimi tembele. Kila siku mimi nimeshachoka, nakwambia naondoka.
Imefikia hayo tena. Eh? Mke wangu. Imefikia hayo. Toka nimefukuzwa kazi. Unaona kila nilipozunguka kote riziki zangu nahisi kama zimefunga. Nivumilie. Najua ipo siku tutaishi tu mke wangu. Leo utakula tembele, kesho utakula dagaa, maisha yanaenda.
Nikuvumilia nini? Nimechoka kuishi maisha kama haya, kula tembele kila siku. Kwani mbona hata kama usipofanya kazi ile, hata kama umesimama ndio, kwani vibarua vingine hamna vya kufanya? Unashindwa kufanya vibarua vingine, sio zako tule.
Naomba unisikilize vizuri mke wangu. Siku zote nadhani naona kila kukicha mimi natoka naenda kutafuta vibarua. Lakini toka niliposimamishwa kazi mpaka hivi sasa riziki zangu zote naona zimefungwa. Kuwa mvumilivu, tutaishi tu mke wangu.
Mimi siwezi, mimi naondoka. Tembele mimi nimechoka kula. Yaani bora niondoke zangu.
Unaondoka zako unapoenda wapi?
Nakujua mimi nakoenda, kwani lazima ukujue? Nishachoka mimi kula tembele, nakwambia mimi naondoka zangu. Kwani nataka ujue nakwenda wapi?
Sawa, wewe unaondoka na mtoto.
Naondoka naye.
Sasa sikilize nikwambie, kama wewe unaenda nenda, mwanangu niachie.
Mtoto sikuachi, mtoto naondoka naye. Na ndio safari ndio hiyo, naondoka zangu.
Nimeshakwambia hilo neno kwambia, wewe nenda, mwanangu niachie. Na kama utaondoka naye, nilichokwambia, sitaki nikuone tena ukanyaga nyumba hii. Isije kesho na kesho kutwa kuja kunisumbua. Tambua kwamba haya ni maisha tu. Sasa wewe nenda, kitu cha kutokea utakuja kuniambia. Sitaki masumbufu sumbufu tena mimi. Hivi wanawake wana nini? Wanampenda mwanamume akiwa na kazi. Hana hata huruma kusema hata mume wangu labda ana tatizo tukae tunajadili. Leo anawaza kula vizuri tu. Haya, najua wote mjuaji Mungu bwana. Mimi ndo mtu wa kula tembele nitakula. Najua ipo siku tu Mwenyezi Mungu atasaidia. Nashukuru. Ehe, vipi?
Vipi kitu gani? Ndio nimekuja. Maana kukupigia simu hutaki kupokea. Wala hutumi SMS wala hujibu SMS. Nimeamua kufuata mwenyewe. Nimefuata huduma ya mtoto. Ndio kilichonileta.
Hivi mwanamke nikwambie kitu gani unielewe? Nimekwambia sina mtoto na sina huduma ya mtoto. Siwezi kulea kifaranga kama kile mimi. Kwanza kitu kibaya kama wewe mama yake.
Sikiza nikwambie. Huu mguu unaoona sija kufuata mimi wewe kusema nakupenda sana na kuhitaji. Kilichonileta hapa mimi hapa ni kitu hiki kimoja. Ni mtoto, huduma yake. Mwanangu anaishi kama hana baba. Hujui mtoto wako anakula nini, anavaa nini, anaumwa anahudumiwa nini. Na huu mguu ndio maana nimekuja kwangu, nimekuja mwenyewe hapa kwako. Sio kwamba nimekuja hapa kutakuja, yani nimekupenda sana wewe ama na mapenzi na wewe. Hapa hakuna mapenzi ya mtu, bali nina mapenzi ya mtoto kwako tu, mwisho.
Wewe unajichekesha. Mimi babake angalia cha Handsome Boy HB. Unatoka huko unanifuatilia. Mimi zangu show tu nimeshasema hivi. Sina huduma ya mtoto na sina kifaranga kama kile cha kukihudumia mimi. Mimi natizama kitu ambacho cha kukihudumia najua hichi kweli hichi kitoto changu. Lakini unaleta kifaranga kama kile afu naye mwenyewe. Hebu sikiza nikwambie. Kama umeshazunguka huko umeshindwa, hebu nenda kacheza ulipochezaga bwana.
Hivi wewe mwanaume, hivi una akili timamu kwa katika kichwa chako? Eti huna huduma na mtoto sawa?
Tafadhali. Kwanza usinivunjie heshima, sawa? Mimi sina akili.
Kwani sikuvunjia heshima? Ungekuwa na nikuvunjia mimi sikuvunjia heshima wewe, ungejali familia yako. Acha kujali kwanza wanawake pembezoni. Angalia kwanza wanao, mwanao anakula nini? Anaishi vipi? Huyu mwana anakula nini? Anaishi vipi? Anavaa nini? Wewe uelewe hicho.
Stop.
Unaishi vipi?
Toka ulivyoondoka hapa na mtoto wako kaniambia mimi sina mpango, sina mtoto na wewe. Leo tena toka siku ile ulivyoondoka nimesha kublock wewe na sina Kifaranga na wewe. Sawa? Sina mtoto na wewe toka ulipoondoka hapa kwa dharau. Ukasema wapo utamhudumia huko. Huko huko. Huko huko. Naomba unielewe.
Hivi.
Usitake kunitia akili yangu ikawambanga kufanya kitu kibaya.
Hiko wala siogopi kufanya kitu kibaya. Kupitia mwanangu, mimi kama mwanamke nilibebe miezi 9 tumboni, mwenye uchungu wa mwanangu, sitaogopa. Nipo tayari kufanya lolote, lakini kupitia mwanangu habadani, wewe na mimi tutajulikana. Hiyo ndo nakwambia.
Nisikie.
Kama wewe ni mwanaume kweli, mwanaume hasa uliokamilika, itaenda kujulikana mbele.
Nenda. Kama sio mwanamume kweli ungefuata nini hapa?
Eti niende. Mimi naenda, lakini zako zangu zitaonekana.
Alafu
Wewe ndio ulioishiwa.
umeshaishiwa wewe, nenda huko. Eti sio mwanamume kweli. Kama sio mwanamume kweli ungekuja huku wewe.
Unabaki kushikashika tu wanawake za wenzio. Usione vimeundwa, usione violojo vimeundwa.
Zangu mimi show tu.
Hebu nenda.
Wewe vipi wewe kacheza?
Nimeshafika. Yaani nimefika. Hapa sitoki, si banduki.
Hivi mwanamke gani unajua kukataliwa?
Nikataka kutukana na kusema nakutaka wewe. Mimi sikutaki, ila kutaka ni mtoto. Mimi hapa sitoki.
Hivi mwanamke una nini wewe?
Hiyo mwanamke iwe nimeshakwambia hapa sitoki. Hapa sitoki.
Nimeshakataa toka mwanzo. Hebu shika shika shika.
Nimeshakwambia sitoki.
Hebu shika bwana.
Nishike kitu gani?
Hebu shika kwanza, shika bwana.
Sishiki. Nimesema sitoki.
Ondoka.
Siondoki.
Mbovu.
Au unataka shobo ambapo nimekwambia hapa mimi sitoki.
Sinaga show mbovu nakwambia. Umesikia? Hebu tembea kacheza.
Sitoki, nimesema sitoki.
Kwani kwenu hamna kula eh? Hamna kula kwenu?
Kula nakula kusema nakula mwanao ndo anakula. Kuogopa nakula mwana asingekuja hapa. Nataka mwanao.
Tembea, tembea.
Sitembei, nimeshasema hapa sitoki.
Hebu kwanza shika matambaa yako. Shika matambaa.
Siendi.
Utaki nielewa, utaki nielewa, sijui. Utaki nielewa.
Siendi popote.
Hebu tembea.
Naenda gani nakwambia na mtoto wako siondoki.
Wewe. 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 Hebu tembea bwana, shika shika mifuko yenu. Usinitie, yaani wewe usinitie mkosi kabisa. Haujapata taarifa kasha mwanamke. Hebu shika shika shika.
Nimesema hivi.
Shika, nimekwambia mimi mtu wa show siwezi kula mtoto bwana.
Sishiki, sishiki, sishiki. Nimeshika kitu gani? Hivyo kwa nafanya sifa kitu gani?
Hebu shika shika matambaa yako.
Sitaki. Na mimi nakupiga. Kwani ukinipiga nimesema hivi, hapa mimi naweka banana hapa hapa. Kwani kitu gani?
Wewe mwanamke gani usinielewa?
Kuna nini?
Subiri nitoke huko ndani. Nikitoka hapo nje nisikute mtakataka na wote hapo nje. Sawa? Wewe mwanamke una nini wewe?
Sio mwanamke na nini? Hivi mwanaume aina gani wewe? Mwanaume aina gani?
Nilishakataa sina kika na wewe. Wewe vipi? Hebu nenda kacheze kuchezaje? Unajua usiniletee balaa mwanamke wewe. Wewe mwanamke.
Basi sitaki.
Sipendi matatizo na wewe. Usinipandishe ndugu yangu kaja kufanya kitu mbaya. Sawa?
Hapa mna yote. Hivyo mwanaume aina gani wewe?
Nilishakwambia sina mtoto na wewe, siwezi kukuhudumia.
Nimesema hivi hapa sitoki, sitoki.
Sasa kaa hapo uone kilichokuta kitu gani. Subiri aje mtemi hapo utajua nini kilichotokea. Wewe vipi wewe? Mwanamke gani usije ukataliwa?
Nakwambia mtoto ambaye leo unakuja kumwambia pusi, sijui nyani.
Nishakuka.
Ipo siku utakuja kumkumbuka huyu mtoto. Na huyu ndio ambaye kuja kusaidia katika maisha yako.
Siwezi kufanya kinyao kama hiko mimi wewe.
Huo ujana unakuja kukusumbua.
Kitoto gani? Kitoto kibaya kama wewe mama yako.
Ndio nakwambia ujana maji ya moto. Leo hivyo, lakini ipo siku kumbuka siku ya kesho itakuweje. Huyu mtoto leo ambaye unamwona kwako hafai, lakini ipo siku anakuja kukusaidia katika maisha yako.
Nani kaiona kesho? Usitake kuntia wazimu, nani kaiona kesho wewe? Nenda kacheza ulipochezaga. Wewe anyeleka. Lakini halala mlango, usipovunja mlango huo. Nadhani familia yako itakuja kupata shida sana hapa, sawa? Wewe vipi wewe? Mwanamke gani usije ukataliwa? Eh? King'ang'anizi nini? Kibaya wewe na mwanao kibaya mnakuja kufanya nini kwangu? Mimi najua kupiga show tu.
Sawa, sawa, unaniambia mimi ni kibaya leo hii. Lakini kumbuka kwamba mimi ndio nilikuzalia huyu mtoto. Unayemwita leo.
Ah, shoga yangu mimi naondoka. Naona nimepata ugeni.
Haya mwaya, karibu sana.
Bye.
Wifi, nimekuja hapa, nimekuja kuomba msamaha. Na hapo unavyoniona nimetoka kwa kaka yako, ugomvi mkubwa sana umetokea. Nimeamua kuja hapa kwako ili nipate msaada wifi yangu. Ndio maana naomba msamaha kwanza, naomba mnisamehe yote niliyokosea. Nahitaji mtoto wangu au mtoto wetu yote, mimi pamoja na baba yake. Wifi, naomba unisaidie kwa hilo.
Lakini wifi yangu, kinachotakiwa na wewe uwe mvumilivu. Wanaume wote ndo walivyo. Uvumilie. Maana usione majumba tu haya. Hamna mtu anaishi kwa raha, lakini ni uvumilivu tu ili mpate kuwasogeza hao watoto wakue, wapate kuwalea watoto. Maana ukisema tena uondoke uende kwa mwingine, utampata mwingine mkali zaidi ya huyo. Kwa hiyo kinachotakiwa wifi yangu ni kuvumilia maisha yenyewe magumu haya.
Sawa, mimi nimeshakuelewa wifi.
Hali yenyewe ngumu hii, mvumiliane bwana, watoto wakue, watoto ni malezi ya baba na mama.
Sawa, nimeelewa. Nashukuru wifi kwa msaada wako.
Basi mi nimekuelewa, nitajaribu kuzungumza na mdogo wangu, haya yote yatakwisha, mambo yatakaa sawa.
Sawa wifi.
Haya.
Acha mimi.
Haya, karibu tena.
Asante.
Kakaangu mi nimekuita. Alikuja Mama Glory, naona kajifunza kutokana na makosa. Lakini kwa nakusihi kakaangu, mkakae mwangalie maisha sasa hivi magumu, mlee mtoto wenu. Hali yenyewe ngumu, mvumiliane wote kwa pamoja. Sawa ndugu yangu.
Sawa dada, nimekusikia. Kutokana sijawahi kuvunjia heshima hata siku moja. Lakini mambo yasiwe mengi. Kutokana na changamoto za ifi yako, nadhani mwenyewe unazitambua. Hana uvumilivu, ameondoka pale na maneno makali sana, kashfa. Juzi tu hapa amekuja, tumekwazana sana na nilishamkataa moja kwa moja kwa zile kashfa zake na kukosa uvumilivu. Lakini kwa vile umeniita, umenielekeza hivyo na nikitizama mazingira anayoishi na yule mtoto, itabidi nifuate hivyo.
Ni kweli kabisa.
Sawa, vipi shemeji naye?
Ndugu yako hajambo?
Yupo au ametoka kidogo?
Ametoka.
Basi mimi sina ukaaji sana, akija utanisalimia.
Haya, karibu kaka.
Haya, nashukuru dadangu.
Haya, karibu sana. Haya, kila la kheri.
Haya dada.
Haya.
Glory, shika mpira mwanangu. Mama, mbona umenyongea vipi? Eh?
Kasha kusahau mtoto.
Kanisahau kwa mambo yako hayo ya kwenda unaenda ovyo ovyo. Glory, changamka mama, changamka au hujampa chakula.
Kasha kula.
Sawa, sasa sikiliza mke wangu. Hayo yote yaliyotokea mimi nimekusamehe.
Sawa, nashukuru kwa msamaha wako.
Ila sasa acha habari zako hizo ulizokuwa unakwenda nazo. Maisha yamebadilika sana. Ukiwa na mimi utavyoniona vile leo tumepata, kesho tumekosa, ukajua labda mimi na maisha ambaye sio sahihi. Kumbe wakati ukopo nao ni mgumu kwa kila mtu. Utadaika na mtu anakupa shilingi 20,000, 30,000, ukamwona ni mwema, ukaona na mimi wako ndo kwa 5,000 5 hazina maana. Acha hayo mambo. Nimekusamehe.
Sawa, nashukuru sana.
Ulikuwa unamwendesha ovyo sana mwanetu. Mama. Mama. Mbona ufurahi basi changamka mwanangu na wewe. Bado nasi. Na utakuwa kana tabia mbaya kama mama yako. Haya basi.
Jamani, mwanamke mpaka ameshakusahau.
Umeona?
Nyamaza mwanangu basi.
Sio kunisahau.
Baba yako wewe anyamaza.
Malezi mabaya mnawafundisha watoto mpaka wanatuona kama si kina anko.
Unajua sababu gani? Nasemaje? Hata kama ukigombana na mkeo lakini mtoto wako mkumbuke. Lakini hata mwanao uko unamsahau.
Hivyo unatujua wanaume utujui tulivyo.